Akiongea katika ofisi za shirika hilo huko Pwani, Kiswili amesema mgao mwingi wa pesa hizo utashughulikia walemavu katika sekta ya elimu, kuboresha majengo ya vituo vyao pamoja na kuwapa vifaa vya kuwezesha kujiendeleza kimaisha.
Ambao tutawapatia ile usaidizi wa mashirika, shule, vocational training centers and others worth 4.5 million shillings. Pia tuko na wale ambao individuals ambao watapata usaidizi haswa katika hizi vifaa, iwe ni sewing machines, iwe ni farm, agricultural farm implements.
Shirika hilo likilenga kuwanufaisha zaidi ya watu 20,000 tayari limewasaidia baadhi kwa vifaa vya kufanya biashara vyenye thamani ya shilingi milioni 4.9.
As a region, we are giving you 4.8 million shillings kwa individuals. Kwa hivyo kutoka leo tukienda na mbele, tutaenda Kwale, twende Kilifi, twende Lamu, hata Mombasa yenyewe, Taita Taveta huko juu, ile tukipeana kwa individuals tutawapelekea karibu na mahali ambao wako. Lakini nationally, and I think this is very important, we are distributing to individuals about 80 million worth of assistance.
Aidha, viongozi wa shirika hilo wameapa kuendeleza juhudi hizo kote nchini ili kuwasaidia wasiojiweza, huku wakitoa mwito kwa walemavu kufika katika ofisi zao kupata misaada.
Hawajui kama kuna usaidizi, hawajui kama kuna mahali ambao wanaweza kusaidika. Nyinyi mkienda back there, muwe our ambassadors. Those forms are with the provincial administration. Ukienda kwa ofisi ya chief, ukienda kwa ofisi ya CDA or social development, utapata hizo form. Kama nyinyi ambao mko hapa mmepata na mmekuja na mtapokea leo, sio? Ni sawa sawa.
Quinton Musyoka, Undugu TV.